Kinachoendelea hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga ni kuhusiana na sakata la Aboutwalib Mshery, golikipa namba 2 hivi sasa katika kikosi cha Yanga ambaye alisajiliwa kutoka katika Mtibwa Sugar, ndiko alikotokea kule. Mjadala unaoendelea tunafahamu, kila mmoja anajua kile ambacho kinaendelea ni kuhusiana na masuala mazima ya fedha za uhamisho za mchezaji huyo, na wadau mbalimbali pia wa soka wamekuwa wakijadili kwa mapana zaidi kuhusiana na sakata hilo. Lakini sasa taarifa mpya na taarifa ambayo hii itakuwa ni tofauti ni kwa namna ambavyo wadau, moja kati ya wachambuzi wa masuala ya soka ambaye amesema kwamba Yanga wana kila sababu ya kuendelea kuwa na Aboutwalib Mshery kwa sababu ni moja kati ya makipa ambao waliliweka lango salama kwenye kipindi ambacho golikipa namba 1 hakuwepo, namzungumzia Diarra. Kwa hiyo yeye ametoa mtazamo wake wa tofauti kidogo na mjadala ambao unaendelea kwa hivi sasa. Karibu sana kama ni mgeni kwa mara ya kwanza, pia kama umeanza kutufuatilia na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo, taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakufikia kila siku na kila wakati, na hii mimi ndio kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo inakuwa imetokea basi na kufahamisha kwa uharaka zaidi. Kubwa zaidi kwa hivi sasa ni Aboutwalib Mshery pamoja na klabu ya soka ya Yanga, lakini pia timu yake ya zamani nizungumzia Mtibwa Sugar. Yanga kwa kipindi ambacho AFCON, mashindano ya AFCON yalikuwa yanaendelea, goalkeeper namba 1 ambaye ni Didier Diarra aliweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Mali ambayo ilikuwa inashiriki katika mashindano ya AFCON, na kipindi chote ambacho mashindano haya yalikuwa yanaendelea takriban mwezi mzima, Aboutwalib Mshery ndo aliweza kusajiliwa na Yanga alisajili mahususi kwa sababu walijua kwamba Diarra atakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa halafu watakosa mbadala wa kumpanga. Kwa hiyo wakamsajili Aboutwalib Mshery ambaye tuliweza kuweza kuiona kazi yake mara baada ya kuweza kusajiliwa na Yanga. Kiwango bora, mechi zake 5 ambazo alizicheza hakuruhusu nyavu zake kuweza kutikiswa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo ni moja kati ya mchezaji ambaye anastahili kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu Yanga kwa hivi sasa inahitaji wachezaji bora kama Aboutwalib Mshery na wengine ambao tunaona wanafanya vizuri ndani ya kikosi hicho. Kati ya wachambuzi wa masuala ya soka pia yeye ametoa mtazamo wake kuhusiana na ili sakata na hiki ambacho kinaendelea, na mtazamo wake pia kwa ujumla na kipi ambacho anatakiwa kuweza kukifanya Yanga ili kuweza kuondokana na hili doa ambalo limeingia hivi sasa katika kipindi ambacho Yanga inafanya vizuri, pengine inaweza ikapotezea focus ya kufanya vitu vyao ambavyo wamepanga kuweza kuvifanya kwa msimu huu.
Imekuwa ikifanya kazi nzuri sana kuwasaidia hasa wachezaji, maanake masakata mengi yamekuwa ni kwa wachezaji na vilabu, labda mchezaji kavunjiwa mkataba au ana hela yake ya usajili anadai na nini. Kule ndo mara nyingi wamekuwa wakifanya hiyo kazi. Kwa vilabu kama hivi pia inafanya kazi hiyo, na mara nyingi imekuwa maamuzi yanakuwa, na ninavyofahamu mimi, maamuzi yanakuwa mfano kama hivi Mtibwa, kama Yanga wataendelea kuwazungusha basi katika zile ambazo zile sponsorship ambazo inabidi Yanga apate, kiasi kitakuwa kinaenda Mtibwa mpaka deni linafanya nini? Mpaka deni linaisha. Lakini kwa image ya Yanga na hiki kinachoendelea si kitu kizuri, kwa sababu wanapitia vitu vingi positive hapa katikati, mabadiliko, wamefanya process nyingi, gharama ni kubwa, wanafanya vitu vingi vizuri, usajili wa wanachama na nini. Kitu kama hichi kinakuja kutia doa kwenye yale mazuri ambayo wanayafanya kitaasisi, na hizi ni taasisi mbili ambazo zinategemeana.
Wanayafanya.
Tumeona wachezaji wengi tu wakitoka Mtibwa wakienda Yanga, wakina Saidi Bahanuzi na wengine wengi tu. Sasa ukifika katika level hii, maana yake kuna siku moja utaona mchezaji mzuri kutoka Mtibwa, lakini mtashindwa kufanya kazi kwa sababu mnakosa uaminifu, kwa sababu kama mliahidiana ilikuwa ni tarehe fulani, pesa hiyo hii imeshaingizwa, mpaka watu wanaanza maana yake mpaka linakuja public hivi, maana yake si kwamba Tulikubaliana labda tarehe 30 mwezi wa kwanza ndio hela iingie, alafu tarehe 31 mtu akaanza kuenda public. Hapana, maana yake kuna effort imewekwa na klabu husika, lakini inawezekana upande mwingine ukawa hauna response nzuri na ndio maana imekuja huku. Kwa hiyo Mtibwa wana haki ya kufanya hicho wanachokifanya, kwa sababu ni angalia kwa mchezaji mwenyewe sasa, mchezaji ambaye amesajiliwa na alikuwa ni tegemezi alikotoka na anakuja huku, angalia kazi aliyofanya ya Mshery, mechi 4, clean sheet 4, hajaruhusu goli mechi yoyote ya ligi kuu Tanzania mpaka Diarra anarudi kutoka AFCON, timu ilikuwa katika mikono salama.
Mchango aliotoa.
Kwa hiyo hichi ambacho amekifanya Mshery, nadhani Yanga wana kila sababu ya kufanya haraka kuwapa haki yao Mtibwa.
Tuko nawe bado mwanamichezo kuhusiana na yale yote ambayo utakuwa umeyasikia, share nasi.
Na umesikia mazungumzo na huyo ni mmoja kati ya wachambuzi wa masuala ya soka, na hapo alikuwa akizungumza kupitia Wasafi FM na kuweza kueleza kwa nini Yanga wanatakiwa kuweza kufanya nini na yale madhaifu ambayo yameweza kuweza kujitokeza pia, kwa sababu haya tunaita ni madhaifu, lakini pia Yanga wanatakiwa kuweza kufanya tathmini kubwa sana kuweza kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kuweza kulifuta doa hili, kwa sababu linawachafua katika kipindi ambacho wanatazamia kuelekea kwenye mafanikio ikiwemo kuweza kutoa ubingwa. Sasa mijadala kama hii inayokuwa inaendelea inaweza ikawaondoa kwenye ile lengo au kwenye kile ambacho wanakitazamia kuweza kukifanya. Kesi kama hizi zimekuwepo, na hii sio kesi ya kwanza, zimekuwepo mara nyingi sana zikitokea malalamiko ya hapa na pale, licha ya kwamba wataalamu au wachambuzi wanasema kwamba sio kwamba imetokea kwa Yanga, hata nje kwenye vilabu vikubwa hiyo yanatokea, kuta mchezaji alisajiliwa lakini hakuweza kukamilisha fedha yake yote kwenye uhamisho, lakini kwa wenzetu huwa wanahakikisha kwamba baada ya muda fulani, kwa sababu kunakuwa kuna makubaliano, baada ya muda fulani basi fedha ya uhamisho inatakiwa imeshakwisha kuweza kukamilika, kwa sababu kunakuwa kuna mikataba. Sasa sijajua kwa huku kwetu taratibu jinsi ambavyo unaendeshwa mara baada ya mchezaji kuweza kusajiliwa, au ndo zile labda mchezaji hana meneja tofauti na kwa wenzetu, au hana wakala tuseme. Wenzetu ana mawakala kule, kwamba ukihitaji mchezaji fulani lazima uzungumze na wakala, alafu wakala yeye ndo atakwambia kwamba mchezaji anataka ofa gani, au wakala ndo ambaye anakuambia kwamba ofa yetu sisi tunayohitaji ni kiasi fulani, kama mko tayari basi mteja wangu atakuja kujiunga na timu yenu, na mikataba inawekwa wazi. Kibongo bongo kidogo ni changamoto. Mtazamo wako ni upi? Karibu sana, acha maoni yako, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, basi jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakie wakati mwema kwa sasa, baadaye tena.